Tumehisi kwamba tuzungumzie swala zima la malezi. Swala zima la malezi kwa sababu malezi ni kitu muhimu sana kuwalea watoto wetu katika maadili yaliyokuwa mazuri. Lakini kadiri ya siku zinavyoenda, basi maadili yanavurugika kwa watoto wetu sana tu. Ukiangalia mazingira basi na watoto, matendo ambao wanakuwa wanayafanya kwa kweli yanatusikitisha sana kama wazazi. Sasa hebu leo hii tushituane katika jambo hili. Inna Allaha sailu kullu ra'in amma stara'ahu hafadhan am dayi'a hata yusalu rajulu an ahli baitihi. Kila mmoja ni mchunga na ataulizwa juu ya kile ambacho alichokichunga. Hata sisi wanaume tutaulizwa juu ya uchunga wa wake zetu, tumewasimamia vipi, lakini pia na watoto wetu. Sasa kwa mantiki hiyo basi hili suala la malezi, kumjenga mtoto wangu au kumjenga mtoto wako katika maadili yaliyokuwa mema ni jambo la msingi kabisa, kwa sababu sisi ndio wachunga na tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana itabidi kwa wakati mwingine tuwe tunazungumza kulingana na hali halisi na mazingira na hali zinazoenda kutokana na maadili kuzidi kuvurugika kwa watoto. Watoto wengi leo hii wanajihusisha tu na uvutaji wa bangi, unywaji wa pombe, lakini watoto wengi leo hii wamekuwa hata yale maadili yao ya Kiislamu wanavyoishi sivyo kabisa. Utamwona mtoto leo hii amekuwa ni wa kimaajabu ajabu katika tabia yake, uvazi na masuala mengine mengine. Sasa haya yote ni watoto wetu hawa, tunahitaji kwamba tukae nao tuwashauri, lakini pia tuwasimamie. Hata kama ni kijana, kwa vile ni ya kwako, msimamie, muelekeze ili kuona kwamba kanaishi katika tabia zilizokuwa nzuri, au vijana wetu wanaishi katika tabia zilizokuwa nzuri na waachane kuingia kwenye matendo maovu. Na la kusikitisha kwamba leo hii kuna watoto wadogo zaidi sasa hivi pia kuanzia miaka 10, 12 wanaingia katika matendo kama hayo, aidha kuiga, aidha kuona tu masuala mazima tu ya mambo haya ya utandawazi na masuala mengine. Sasa nini tufanye ili kupunguza hii hali? Lakini ushauri wako ni upi kama mimi mzazi na kama wewe mzazi, kulingana tu na maadili ya watoto wetu, kwamba malezi, tabia za watoto leo hii zimekuwa zinaelekea vibaya. Watoto wengi wanajihusisha katika vitendo ambavyo kwa kweli si vizuri. Hili unalizungumzaje pia nawe kwa upande wako?
Mwalimu, hili tatizo la watoto ni tatizo kubwa sana la mmomonyoko wa maadili, na kadri siku zinavyoendelea mbele litazidi kuwa kubwa.
Ndio. Ndio.
Na kwa nini litazidi kuwa kubwa? Wajua, kutokana na mazingira ambayo tayari tuliokuwa nayo ya huu utandawazi,
Ndio.
teknolojia imekuwa kidogo kubwa sana na fursa imekuwa kubwa sana. Kila mtu ana uwezo wa kuaccess kile anachokihitaji, nikimaanisha ana uwezo wa kuona kile anachokihitaji. Watoto wanamiliki simu kubwa na ni watoto wadogo, wanaona kila kitu, wanaangalia kila kitu. Kwa hiyo kupitia kwenye hizi social media, mitandao ya kijamii, kuna mambo mengi sana watoto ambao tayari wanajifunza. Hiyo ni sehemu moja ambayo tayari maadili yanaharibika kupitia kwa watoto, lakini sehemu nyingine ni upande wa malezi. Upande wa malezi pia nako kuna nafasi kubwa ya watoto kuharibika, kwa sababu kitu cha kwanza kilichokuwepo kwenye upande wa malezi, mtoto siku hizi analelewa na yani mzazi wake kama mama yake au baba yake ni basi.
Ndio.
Hawezi mtoto kulelewa na mtu mwingine wa ziada, na ikitokea hivyo kwamba labda kuna mtoto kafanya kosa au tatizo, mtu kapita kumkemea au kumwadhibu, hilo linakuwa ni tatizo kubwa sana sana sana, na inakuwa ni kesi kubwa sana kwa wazazi.
Ndio.
Sasa kwa hali kama hii, ni hali ambayo tayari ni mbaya na inapelekea matatizo makubwa kadri siku zinavyokwenda mbele, na tunatarajia kwamba watoto wa leo ndio taifa la kesho.
La kesho, ndio.
Sasa hali kama itakuwa hivi, je, unafikiria taifa la kesho litakuwa vipi?
Alipo.
Itakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Sasa haya Tokea hivi kwa sababu tuseme mwalimu hapa, tokea juzi tulikuwa tuna mada, tulikuja mada ya ndoa, mada ya maadili.
Mm. Ndio, ndio, vinakwenda sambamba.
Hivi vitu vinabebana, vinabebana, vinakwenda sambamba, kwa sababu chukulia kwamba kwenye upande wa ndoa, kama itakuwa ndoa ambayo tayari imefungwa na watu ambao tayari ndoa hawaijui, kwa ina maana kama ndoa wenyewe hawaijui, pia na walezi wenyewe itakuwa hawayajui, na ndio kinachotokea sasa hivi mwalimu.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Inapokuwa ndoa tayari imefungwa ndoa, kuna prosesi zake ambazo tayari zimewekwa kidini za kuzifuata, lakini pia kwenye utafutaji wa mtoto kuna prosesi zake za kuzifanya wakati mtoto anatafutwa, ili mtoto ambaye tayari atafika alikuwa ni mtoto mwenye maadili mazuri.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio, sawa sawa. Ndio. Mm. Mm.
Lakini ukiacha hayo, pia wazazi wenyewe wa huyo mtoto wanahitajika kuwa na maadili mazuri, kwa sababu wao ndio kioo cha watoto.
Mm. Mazuri. Mm.
Na kuna muda unajua mwalimu, tunakuwa tunawalaumu sana watoto sana, lakini kumbe tunakutia kwamba kila kile mtoto ambacho anakifanya, vitu vingi sana sio vya kwake.
Mm. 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 Ndio,
Mtoto kama tunavyozungumza ni malaika, hawana makosa, lakini makosa yao yanakuja kupitia mazingira, wazazi, mazingira.
ndio, ndio. Kwa wazazi, mazingira, mazingira.
Kwa nini tunaambiwa mtoto anarithi?
Mm. Mm.
Unaweza ukasikia huyu ni baba yake, huyu ni babu yake, huyu ni bibi yake.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kile anachokifanya ndio tafsiri inakuja, babu yake ilikuwa kama hivi, babu yake ni hivi, baba yake ni hivi, mama yake ni hivi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Sasa ukichukua hayo plus na yale mambo ya kiutandawazi ambayo tayari anayakutia nje, wewe unafikiria kinatokea nini baadaye?
Mm. Mm. Lazima mtoto atarithi maadili mabaya.
Kwa hiyo kwa dunia hii ya leo, Dunia hii ya leo tuna kazi kubwa kubwa sana kwa ajili ya malezi ya watoto, na ni changamoto kubwa sana.
Mm. Mm. Mm.
Sijajua tufanye kitu gani ambacho tayari kinaweza kikatusaidia katika kurekebisha hivi, lakini labda wasikilizaji na wachangiaji wanaweza na wao wakatoa idea yao, mawazo yao kwa ajili ya hili swala, lakini changamoto ipo kubwa.
Mm. Mm. Wata wakati ndio.
Sasa sijui mwalimu, kwa upande wako wewe unalizungumziaje hili?
Unajua kwamba kwanza maelezo ambayo umeyazungumza haya ni mvurugiko ambao unaosababisha watoto wetu, kwa sababu kweli tutakuwa tuna changamoto kubwa, kwa sababu mtoto anakaa ni muda mchache sana anakaa nyumbani na wazazi wake, lakini muda mwingi anaupoteza katika mazingira tofauti na masuala ya utandawazi. Kwa hiyo imekuwa sasa hivi watoto wameingia katika mambo hayo, lakini pia muingiliano wa jamii au watu tofauti ambao wamekuja na mila zao na wamekuja na mienendo zao na tabia zao, basi mtoto pia naye kuna hali ya namna moja ama nyingine anaiga masuala kama yale. Sasa ni majukumu bado tutahitajika kwamba kuyasimamia vya kutosha, ingawa lakini ndugu yangu kwamba huoni kwamba kuna nafasi kubwa kwa wazazi pamoja na yote ambayo tumeyazungumza kwamba kuwaweka kitako wakati baadhi ya siku watoto kama shura, kuwaelezea hali halisi ya dunia ili kuwajenga tabia, kwa sababu mtoto unapokuwa wakati mwingine unamwelekeza, basi anaweza akakusikia hili unalizungumzaje na lina nafasi gani.
Mwalimu,
Naam.
hilo unalolizungumza ni kweli, kwa sababu kama unakumbuka hata juzi tu nilizungumza kutokana na mada zetu ambazo tayari zinatokea huko nyuma tunazotoka nazo, kwamba kwa sasa hivi unakutia wazazi hawana muda wa kukaa na mtoto kwa ajili ya kufunza, na ninachokielewa kwa asilimia kubwa, elimu ya kwanza unaipata nyumbani kwa wazazi ambao tayari ni maadili.
Mm. Mm. Nyumbani.
Kwa hiyo tunakutia kwamba wazazi hawana asilimia kubwa ya kukaa na watoto.
Mm.
Kwa hiyo unakutia mtoto labda ameenda shule, alivyotoka shule akaenda madrasa, lakini mzazi atakaa naye muda gani nyumbani?
Mm. Mm.
Kuna siku nilipita sehemu, ilikuwa ni weekend, tunasema ni Jumamosi, Jumapili, muda huo ulikuwa shule kwanza hamna, madrasa itakuwa ipo lakini shule hamna.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kilichokuwepo pale kilichotokea mwalimu,
Mm.
mzazi nilimsikia anaongea hivi kwamba wallahi leo hawa hawako shule, basi itakuwa kazi kweli kweli. Unaona?
Yaani mtu
Sasa mzazi unakutia kumbe mtoto anapokuwepo nyumbani inakuwa ni mtihani kwake kwaondoka.
ni kero anaambia eh.
Sasa kama itakuwa anapokuwepo nyumbani ni mtihani kwako, unafikiria ni muda gani ambao tayari atajifunza?
Aha,
Wakati tumeambiwa sio atakapokuwa nyumbani kwako tu kama wewe unaona ni mtihani kwa muda ule, lakini kumbe Muda wake wote ule mtoto utakayekuwa tokea ambao tayari ulimzaa mpaka ukamlea akafikia ule muda ambao tayari uliambiwa sasa hivi huyu ataanza kujitegemea mwenyewe na ataanza kupata hukumu, bado kwako ni mtihani.
mm, mm, Ndio.
Lakini tukumbuke kwamba kitu kimoja mwalimu, sisi Mwalimu Idrisa hapa juzi alisema kwamba, na hivyo ndivyo ilivyo, Mtume aliwahusia waja, alituhusia kwamba tuzaane kwa wingi sana ili kesho akapate kujisifia kwa umati wake kwa wingi.
Ndio.
Lakini tunajikutia, mimi huwaga najiuliza, mimi sina elimu, lakini huwaga najiuliza swali moja mwalimu, kwamba namna gani Mtume anaenda kujisifia kwetu sisi ilhali ya kwamba sisi wenyewe hao watoto na sisi ni mauzi makubwa sana.
Ndio, ndio, ndio.
Eh? Nikuulize mwalimu swali moja hivi.
Unajua hilo swala ni kweli Mtume alivyosema, oaneni mpate kuzaliana ili mimi nikajifaharishe siku ya Kiyama kwa wingi wenu.
Nikajifaharishe, ndio.
Lakini sasa tatizo ambalo kujifaharisha kwa Mtume si hivyo ambavyo pengine ya kuzaliana tu watu kulingana na ule umati wake ambao kwa sababu sisi tumejaliwa kwamba ni umati bora, kwa sababu kwanza tunaamrishana yale ambayo yalikuwa mazuri na tunakatana yale yalikuwa mabaya.
Ndio. Ndio. Kukatazana mabaya.
Lakini sifa ya Mtume ambayo atajifaharisha siku ya Kiyama kuona bado ule umati wake umebaki katika ubora wake ule na ubora wake kufata maadili.
Sasa ndio.
Sasa hapa patakuwa ni tatizo kwamba Mtume kwenda kujifaharisha katika umati ambao unajipoteza wao wenyewe kuingia katika maadili yaliyokuwa sinizo. Sasa ndio maana Mtume yeye akasema kwamba kujifaharisha kwake kuona bado kama ulivyosifiwa kwamba umati bora ubaki vile vile siku ile, uwe bora vile vile.
Ni bora vile kuwa bora. Lakini sasa ndo unakuta changamoto zinakuja, inakuwa ni tofauti.
Ni tofauti, ndio.
Unaona, leo hii watoto wanapozaliwa au watoto ambao tayari wanaishi leo mazingira yao, kuvuta bangi, kuvuta unga,
Ulevi,
ulevi, wizi, unaona.
wizi, ndio.
Sasa vitu ambavyo tayari kidogo vinaleta shaka, so kadri tunavyokwenda mbele kidogo inakuwa ni mtihani. Sasa swala hilo ambalo tayari mimi nakuwa najiuliza sana, hii inakuwaje? Tunafikiria nini? Tunafanya nini?
Ndio.
Sasa mi nadhani pia tuweze kuwasikiliza wachangiaji mwalimu, nao kama wako tayari wachangie.
Ah, sawa. Basi unaweza ukapiga simu kupitia nambari 0774 037 038 au 0777 55 54 55 44 38 55 44 38 Zanteli ya zamani, au piga ile ya kawaida kupitia Zanteli ya 4 037 038 ili nawe utoe mchangilio wako katika mjadala wetu ambao tunaenda nao. Mada ni kwa nini leo hii maadili ya watoto yamepunguka, yamepotea, na watoto wengi sasa hivi wanajihusisha na uvutaji wa bangi, ulevi, mambo yale ya uharibifu wa mazingira, yani wao wenyewe tabia zao zinakuwa si nzuri. Nini tufanye na tunalizungumziaje swala hili, lakini vipi kipi kifanye ili kuondosha na kupunguza tatizo hili la watoto wetu ambao sasa hivi limekuwa ni wimbi kubwa kabisa. Piga simu kupitia nambari hizo.
Mwalimu, wewe ni mwalimu wa madrasa.
Naam, ndio.
Kwa sasa hivi sidhani kama ni muda mwingi ambao tayari unachukua kukaa kwenye madrasa kusomesha, kwa sababu nadhani kwamba ni harakati, alafu ulishatoa wanafunzi ambao tayari wanaweza kuwasaidia weza wao kwa ajili ya kuwasomesha au kuwafundisha.
Harakati. Ndio, ndio, ndio.
Hebu nikuulize kitu hapa, kwa hapa ambapo tayari ulikuwa unapata nafasi nzuri kukaa na wanafunzi kuwasomesha, ni kitu gani ambacho tayari ulikuwa unakiona kwa wanafunzi katika upande huu wa maadili?
Mm, mm.
Unakiona kitu gani na kitu gani ulikuwa unapenda wewe mwenyewe?
Unajua kwamba unapokaa na wanafunzi kwanza, kuna hali tofauti za wanafunzi. Kuna wanafunzi wengine wanakuwa na heshima sana, wengine ndio hivyo maadili wenyewe inakuwa ni machafu machafu. Lakini kwa mtizamo wa haraka haraka, unapokaa pale na wanafunzi, kwanza zile heshima zao kutokana kimavazi, basi zinakuwa zinaridhisha kabisa. Lakini ndio hivyo kwamba unapokaa na wanafunzi ambao wana tabia tofauti, basi wakati mwingine ndio huwa kwamba unakuwa na mashaka mashaka hata katika ule ufundishaji, kwa Sababu wengine ndo huku, wengine unafundisha, lakini wengine huku wanaendelea kufanya zo. Yaani kimtizamo kwamba unapokaa na wanafunzi basi unaweza ukasoma hali tofauti kabisa, lakini kimaadili na uvazi kwa wakati ule wanapokuja chuoni wanakuwa wako vizuri, lakini tatizo kubwa tu wakishatoka huku mitaani, basi yale yote ambao walioyapata chuoni wanakuwa au madrasa wanakuwa wanayaacha, wanaendana vyao kabisa. Sasa kimaadili pale unapokaa, kimtizamo wanafunzi wanakuwa wametulia, lakini pamoja na wengine wanakuwa ndio hivyo.
Ni kweli, ni kweli. Naona kama kuna simu vile.
Basi wacha tumsikilize huyo kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Habari za studio, habari ya studio.
Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bila shaka Kombo Adam Kombo.
Hakika sasa Mungu wa binadamu kutokea maeneo ya Kikwajuni kwa sasa.
Bila shaka mada yetu, mjadala wetu unaofuatilia sasa hivi.
Nikumbushe kidogo, nikumbushe.
Leo hii tunaendelea tuna kuzungumzia suala la malezi kwa watoto, kiasi ambacho kadri ya siku zinavyoenda basi malezi yanazidi kupotea kabisa. Watoto wengi wanajihusisha katika vitendo ambavyo haviridhishi. Nini tufanye? Lakini unalizungumziaje swala hili? Lakini pia nini tufanye kama wazazi na jamii kwa jumla ili kurudisha malezi yetu na watoto kubaki katika tabia zenye kuridhiwa?
Haya, shukran sana. Kwanza mimi nikupongeze kwa mada yako nzuri ambayo umewasilisha katika jamii, kwa sababu ni miongoni mwa mada ambazo zinatakiwa ziwepo takriban kila siku hapo, kwa sababu watoto ndio ambao wanaweza kukua na kuweza kuyapata yale mambo ambayo wanaonyeshwa na wazazi wao. Mimi niseme tu kwamba ni kweli kuna baadhi ya watoto wengine sasa hivi wameharibika, ukizingatia pengine wamelelewa malezi mazuri tu, lakini wao wenyewe wao tu wameamua kufuata vile ambavyo wanahitajika. Alhamdulillah, kwa hilo kuna baadhi ya wazee wengine wakijitahidi kwa kweli, hata ukiona kwamba mzee anasema mimi nishachoka na mwanangu, ujue kwamba huyo amejitahidi kulea na akamlea mtoto wake vizuri, lakini tu kuna baadhi ya vijana bado ameshakuwa na akili timamu, ameshajiona mimi niko hivi, ndo anaanza kubadilika. Mimi niseme tu na hawa watoto ambao walikuwa vizuri pengine, lakini baadhi mwisho wa siku wanabadilika, anakuwa mwizi, anakuwa anavuta.
Kuna simu Chemembe begani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi wacha tusubiri aingie. Unajua kwamba kuna kitu hiki ndugu yangu ningependa kukuuliza kwamba watu wanasema kuna msemo unaosema mtoto hufata kisogo cha mzazi wake. Kwanza wacha tumpokee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka ni ndugu yetu Ali Musa Chemembe begani. Halo?
Ndiye anaona kusikia, ndiye kabisa Musa Almaarufu Chembe Begani, ikiwa nipo na mimi sawia bin sawia kwa kuweza kusikiliza mada hizi ambazo zipo katika maeneo zinanguruma, na mada yenyewe hususan zinazungumzia kuhusiana na masuala ya ulezi, masuala ya mtoto, watoto na ulezi ambao kwa sasa hivi ule msuko ambao sasa hivi upo.
Ndio.
Kwa hiyo tuko salama kabisa, na shukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kusikiliza hiyo mada.
Haya. Haya, basi nawe tunahitaji maoni yako, lakini pia na nasaha zako katika hili tunalolizungumza.
Mimi moja kwa moja nazungumzia kuhusiana na mada hii ambayo ipo leo, lakini mimi moja kwa moja ningeweza kuzungumzia masuala ya watoto kuwa wavuta bangi, masuala ya watoto kwamba labda kwa sasa hivi wamekuwa ni watu ambao hawafahamiki. Naweza nikasema ni wigo ambao umeingia ama utandawazi uliokuwa umeingia. Utandawazi umekuja kwa ajili ya maendeleo ya kusukuma mbele maisha, lakini utandawazi kwa upande wa baadhi ya watu wako hawaujui, ama vijana wetu wa kisasa hivi wanaona utandawazi ni kama ni sehemu mojawapo ambayo ya kiuhuni uhuni, kwa sababu leo utandawazi kwa
Kuna kamsemo ulikuwa unataka kusema hapa, ndo nasubiria.
Lile. Msemo unasema kwamba kuna maneno yanayosema kwamba mtoto hufata kisogo cha mzazi wake. Hii wewe unaufahamu vipi huu msemo, lakini pia unamaanisha nini?
Maana ya msemo halisi ni nisiseme kwamba labda unamaanisha nini, lakini
Mm,
mtoto kufuata kisogo cha mzazi, hii ni kweli, na nataka kulizungumza hili.
mm, ndio.
Wajua, Ali Musa hapa Chembe Begani amezungumza kwamba walimu wana nafasi yao, wazazi wana nafasi yao, masheha wana nafasi yao, lakini kabla kuendelea, labda tungepokea simu ya msikilizaji.
Mm. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka ni mjomba wetu Musa Kidanga. Habari za Kivundoni Kidimni?
Habari za Kifundoni Kibuni ni salama kubwa mpaka saa hizi, bado hatujapata habari iliyokuwa ngeni. Habari za Kibondeni hapo pengine imekuwaje?
Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi, umeshajanunua muhogo?
Muhogo sijakuja kununua, lakini nimeendeka mtu huko kanunua muhogo.
Haya basi, tuendelee na mada yetu ambayo tulionayo leo hii. Pia na mchangilio wako tunahitaji katika hili.
Unajua mjomba, hakuna mlezi yoyote anayetaka aharibikiwe, wala mtu yoyote anayefanya kitu akataka aharibikiwe,
Ndio,
lakini sisi tumekwisha kuharibikiwa.
sawa.
Na ningesema turudi tunakotoka kwa wazee wetu, lakini kushakuwa mbali sana. Tutakuwa na safari ndefu kufika kule, wala sijui kama tutafika, kushakuwa mbali sana,
Ndio,
kwa sababu sasa hivi watoto wetu kwanza hatuwashughulikii,
ndio,
alafu wanapata malezi mengine ambayo baada ya malezi yao kuna mlezi simu, kuna TV, alafu pamekuja watu hapa wanawashawishi watoto wetu.
mm,
Tena cha kusikitisha, wanawashawishi wale watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa miaka 18.
mm, ndio,
Juzi walitoka watu kufanya utafiti, wakaenda huko Mabaa, waliwakuta watoto ambao hawajafikiria miaka hata 17 na wako Mabaa, watoto wa Kinungu.
mm, mm, eh, mm,
Lakini watoto wale ilibidi wapagwe fito kwanza, wakacheza fito kidogo.
mm.
Usiku ule walipigwa bakora wakarudi.
Tunaendelea kupeana mawazo na fikra katika jambo hili ambalo linatuhusu sote. Kwa hiyo nawe wipi mchangilio wako katika hili ambalo tunalolizungumza?
Inshallah, na kweli nitachangia kadiri ya uwezo Mwenyezi Mungu ataniwezesha.
Inshallah.
Ni kweli kwamba dunia ya sasa au ulimwengu wa sasa umejaa utandawazi na ukalinganisha kwamba malezi ambayo vijana ama watoto wanaokulia nao ni mchafu,
Ndio. Mm, mm, ndio.
lakini sawa, dunia imejaa utandawazi.
Mm, mm,
Je, huu utandawazi kweli ndio sababu kwamba watu wakiishi hapa?
mm.
Na huu utandawazi ndio kwanza kwamba ndio uje leo hii, kwa sababu utandawazi tunaweza tukasema kwamba mara nyingi tunaweza kuja kwamba kwa sababu ya hizi simu za tachi ndio tukaona kwamba ndio utandawazi, lakini utandawazi uko muda mrefu.
Mimi nasema si sababu. Ndio.
Utandawazi ni urahisishaji wa mambo.
Mm,
Tuseme utandawazi kwa sababu vijana kweli wanakimbia kusoma, lakini vijana kukimbia kusoma, ina maana huo utandawazi atamkuta utandawazi, kwa sababu utandawazi si kutumia tachi tu.
mm,
Utandawazi umejaa kila sehemu. Ukisoma ukienda hospitali